Mimi Vicky Pasco Kamata naapa kwamba
nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote,
na kwamba nitaihifadhi, nitailinda
na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
MbungeLive ni kipindi chenye lengo la kuwatembelea wabunge majimboni na kufuatilia na kukusanya kwa vitendo ahadi zao na kuwaleta karibu na wananchi ili kurahisisha mawasiliano kati ya mbunge na wananchi. Lakini kabla hatujamleta mbunge wetu wa leo, tuliongea na wananchi, wabunge na wataalamu wengine kama wanafahamu kazi za mbunge.
Kazi ya mbunge kubwa kabisa ambayo inatufanya watu tunakwenda tunapiga kura na kumchagua mbunge ni kumwakilisha mwananchi na kuisimamia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hizo ndiyo kazi kubwa sana. Na unaposema kuisimamia serikali, ndani yake kuna kazi kubwa ya kutunga na kusimamia sheria.
Kazi ya mbunge ni kuwa kiungo kati ya serikali na wananchi, na zaidi ni kuwakilisha mawazo ya wananchi.
Bunge ni sehemu ambayo tunakwenda kuisimamia serikali kutekeleza miradi yake pamoja na kwenda kuishauri.
Kwa karibu miezi 6 au zaidi kidogo kwa mwaka wanapaswa kufanya shughuli ambazo moja kwa moja ni za kibunge. Lakini pia wabunge wanawajibika kwa wananchi waliowachagua majimboni kwao. Lakini pia wabunge wanawajibika kwa taifa. Lakini pia wabunge wanawajibika kwa vyama vyao vya siasa. Kwa hiyo wanawajibika sehemu kama 4 hivi. Wanawajibika bungeni, kwenye vyama vya siasa, kwa taifa na jimboni kwake.
Kila chama cha siasa kinakuwa na ilani yake wakati wa uchaguzi kwamba watafanya nini wakipewa ridhaa ya uongozi na wananchi. Halikadhalika, kila mbunge anakuwa na vipaumbele binafsi alivyoahidi kwa wananchi kabla ya kuunganisha na vile vya chama. Kipindi hiki cha MbungeLive, kati ya mambo ya muhimu katika uchunguzi wake ni suala la ahadi kwa wabunge.
Wananchi wengi wanalalamika kwamba wabunge wanakuwa wanatoa ahadi za kuwasaidia, lakini pale inapofika kwamba wamewaweka sasa bungeni ili waweze kuwasaidia, hicho kitu hakifanywi kinavyotakiwa. Kwa hiyo baada ya wabunge kuwa wameshapata yale madaraka, wengi huwa wanasahau kurudi kule walikuwa ahidi zile kazi za kuwasaidia wananchi. Kwa hiyo wananchi wengi wanakumbwa na matatizo ambayo walikutegemea kwamba mbunge wao atafanya nini, atawawakilisha waweze kutatuliwa.
Tumeamua kuchagua baadhi ya wabunge ili kuwawakilisha wabunge zaidi ya 380 waliopo ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Miongoni mwa ahadi ambazo tuliahidi kuzikamilisha na ambazo nyingi karibu mpaka sasa hivi mwaka wa miaka miwili na nusu inaenda, ni pamoja na swala la zahanati kwenye baadhi ya maboma ambayo yalikuwepo kwenye kata zetu, shule, kwenye madarasa. Baada ya elimu bure kutangazwa, tulikuwa na nani nyingi sana ya wanafunzi, hasa tulikuwa na tatizo la madawati, tatizo la madarasa tumekamilisha. Pia tulikuwa na tatizo la maji baadhi ya maeneo ya mjini na ya vijijini ambayo sasa hivi yanaendelea kupata maji. Tunao mradi mkubwa wa maji unaotoka Kahama mjini kwenda Isaka ambao utapita kwenye nusu ya jimbo langu, ukipita Kagongwa, Sangirwa, Mwenda Kulima, Mondo mpaka Isaka. Zahanati za vijijini nyingi zimekamilika, ambazo sasa hivi nyingi zimefunguliwa kama Kagongwa imefunguliwa, Kinaga Nduku ambayo inakamilika vile vile, ambayo imeshakamilika, iko kwenye hatua za mwisho kufunguliwa, na baadhi ya zingine nyingi ambazo zimekamilika au zimefanywa maboresho. Kwa hiyo tunaendelea hatua kwa hatua ili kukamilisha ahadi hizo, pamoja na ujenzi wa hospitali kubwa ya Kahama mjini Ambao tumempa tenda Suma JKT ambayo wakati wote itaanza kujengwa.
Baada ya kuzungumza na mbunge, tuliamua kufunga safari hadi ndani ya kata na vijiji kuongea na wananchi kama nao wanakumbuka ahadi za mbunge zilizoahidiwa wakati wa kampeni na kama zimetekelezwa kwa kiasi gani.
Mbunge aliahidi kutengeneza mabarabara.
Afya pamoja na elimu.
Ahadi yake alisema kwamba atasikiliza matatizo yote ya wananchi na kuhakikisha bungeni, na atakuwa anaweza kuyakabili mwenyewe, basi atatatua kama kitaasisi au kwa mtu binafsi.
Aliahidi wazee atawasaidia, aliahidi vijana atatukomboa, tusaidia mikopo midogo midogo.
Kwa kweli ile 2015 nilikuwa sipo, nilikuwa naumwa, ila nilisikia tu alituahidi kwa atatuletea maji.
Kutengeneza hospitali ndo ahadi zake mimi nazokumbuka.
Wakati mimi naingia madarakani ilikuwa na vitanda vya kufungulia 8. Ujue kwamba ilikuwa inapokea kina mama zaidi ya 40 mpaka 50, ingawa sasa hivi wameongezeka zaidi pia. Mimi nikanunua zaidi ya vitanda 12, nikakarabati vingine kama 8, kwa hiyo tukawa na vitanda karibu 30. Lakini MSD wameleta na wao pia. Kwa hiyo at least tatizo la kina mama kujifungulia chini limeisha. Lakini kulikuwa na sehemu ambazo ilibidi mimi kuzikarabati, sehemu za kufanyia operation ambazo zilikuwa zina matatizo makubwa sana. Tumefanya operation, tumefanya marekebisho makubwa, zingine kwa pesa zangu mwenyewe, zingine kwa mfuko wa jimbo. Lakini vile vile na marekebisho makubwa tumefanya kwenye hospitali hiyo ili iweze kupokea tofauti na ilivyokuwa kabla ya uchaguzi, kabla ya mimi kuingia madarakani.
Na kuna wengine hao ambao wamekuja zamani hapa hawajafika.
Alikuja akaingia, si akafanyaje, akapatiwa na dawa akaenda na mtoto wake. Wengine tumekaa tu.
Tatizo ni nini mama?
Tucheleweshewa kutupa dawa.
Wananchi wa Kagongwa pamoja na mchango wa mheshimiwa mbunge ni kwamba wamefanikiwa kujenga wodi ya wazazi ambao pamoja na michango ya wananchi na kutoka serikalini, halmashauri, na pia mheshimiwa mbunge wakati wa ufunguzi alitusaidia tukaweza kupata vitanda.
Cha kwanza kabisa ni nguvu za wananchi kujenga kama wodi. Walijipanga wananchi wakaanzisha jengo hili, ikagharimu kama milioni 16,572,000 kwa pesa za wananchi ambapo zilizochangwa. Halmashauri ikaja ikatoa kama milioni 62,500,000 na vitanda vilivyoletwa na mheshimiwa mbunge magodoro 8 na vitanda 8.
Tumepokea kadi za kliniki za afya mama na mtoto ARCH ambazo nafikiri ni msaada mkubwa sana katika utekelezaji wa shughuli za huduma kwa kina mama pamoja na ile kliniki ya mama na mtoto. Changamoto kubwa ambayo tulikuwa nayo moja ilikuwa ni ya uhaba wa watumishi, ambao kwa sasa hivi tumepokea watumishi watatu wapya, waajiriwa wapya watatu, ambao kuna mganga mmoja na wakunga wawili. Hiyo kwa kiasi fulani imetusaidia. Pia tulikuwa tuna changamoto ambayo bado japo halmashauri imeshaanza utekelezaji ni ya kuwajengea kivuli wateja wale wanaochukua dawa za wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, sehemu ya kupumzikia. Sehemu yetu ambayo ililengwa ilikuwa nafikiri na malengo ya watu wachache. Kwa hiyo kuna mkakati ambao unakuja, kama umeona hapo nje kuna wameweka matofali, wanapanga kutujengea paa. Tangu tumefungua wodi hii kuna ongezeko kubwa la kina mama kujifungulia kituoni, ambapo hapo nyuma tulikuwa na wastani wa kina mama 20 kwa mwezi, lakini sasa hivi tuna wastani wa kina mama 70, 60, 70 kwa mwezi.
Namshukuru mbunge wetu aliyetusaidia tukapata wodi nzuri na vitanda vizuri.
Kwa kweli huduma ya hapa ni nzuri, pia tunashukuru sana. Yaani tunashukuru sana serikali inatujali pamoja na wanesi wanatujali manesi. Yaani huduma ya hapa ni nzuri, ndio maana tunapenda kuja kujifungulia hapa.
Na kliniki nimeanza na miezi miwili nakuja hapa, nimepimwa vizuri.
Maana tangu nianze walikuwa wananijia mwana wangu dawa ananichukua, mimi nilikuwa na meza tu, naona zinanisaidia.
Hapa kuna mradi wa ujenzi wa nyongeza za mahitaji ya dispensary hapa Kinaga. Ndio maana huu mchanga, mawe, kokoto kwa maandalizi ya ujenzi huo wa nyongeza za nyumba za hapa. Tumekubaliana kusomba mchanga, mawe kwa ajili ya maendelezo ya majengo yetu ya zahanati ya hapa Kinaga.
Ukoyo mhudumu tukwizaga twansanga aliho hamo uyu umo. Kwa hiyo ūlū ūshikanīja na babiye lūlū Ūbīya wabaleka abasatu wendelea kūbazazi, kwahiyo balībado.
Anasema kuwa kwamba inafika kipindi akija hapa katika hata kuna mtu anaumwa, kuna mtu mjamzito labda anakuja kujifungua hapa. Sasa anaweza akakuta mganga yupo mmoja. Sasa jinsi ya kuhudumia wagonjwa inabidi sehemu nyingine ahirishe ahudumie kwanza sehemu nyingine.
Maboresho yaliyotokea kutoka kwenye zahanati kwenda kwenye kituo cha afya baada ya serikali kutuletea milioni 500, tumejenga majengo matano, kwa maana jengo la wodi ya kina mama na watoto na jengo la theater, jengo la maabara na nyumba ya mtumishi na mochwale. Lakini baada ya fedha kubaki kwenye kama matumizi ya awali yalivyokuwa yamepangwa, tulikarabati nyumba ya mganga moja, tukatengeneza na hizi njia pamoja na jengo lile la x-ray ambalo linaendelea kukamilishwa sasa hivi. Kabla mradi huu kuja, kiukweli hali yetu ya huku ilikuwa ni mbaya, kwa maana kwamba watu walikuja kwenye zahanati, usafiri wa sisi kutoka mjini ni mbali na ni wa shida na unapatikana kwa shida sana. Kwa maana hata akina mama wajawazito walikuwa wanapata tabu sana kwamba kuja kuipata ambulance ya kuja kumpeleka Kahama. Lakini leo tunazungumza kina mama wanalazwa hapa, wanajifungulia hapa, lakini wakati mwingine wanafanyiwa operation maeneo haya.
Tunaomba mbunge wetu wa wilaya ya Kahama atuletee huduma ya maji na umeme katika zahanati yetu ya Iyenze.
Ningependa watuongezee zahanati yetu, vifaa ndio havipo, tunaomba na vyenyewe watuletee.
Tunataka tu hii hospitali yetu imaliziwe, serikali itusaidie.
Ninashukuru sana kwa kutuletea mbunge wetu zahanati, isipokuwa tu utekelezaji mbunge bado kitu kimoja kwamba ahadi alizotupa ni nyingi. Kwanza zahanati ndo angalau na maji ndo tunamshukuru, isipokuwa utekelezaji bado mmoja, mahangaiko ya njia ndo bado.
Tulikuwa tunaenda Kinaga, lakini sasa hivi mbunge wetu amefanya vizuri, tumepata na sisi zahanati yetu.
Tunamwomba mbunge wetu atusaidie katika zahanati yetu, watumishi, alafu na vyombo vya wafanyakazi wa pale.
Mheshimiwa Jumanne Kishimba.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza na mimi naungana na wabunge wenzangu kupongeza Mheshimiwa Waziri wa Fedha na timu yake nzima kwa bajeti hii aliyotuletea. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nina swala moja tu la afya Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, ugonjwa sio kitu ambacho unaweza kuchagua wala kupanga muda wa kuugua wala uwe na pesa kiasi gani au uwe maskini. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kabisa napongeza serikali, hasa vijijini dawa ni nyingi sana sana. Kwa mara ya kwanza toka mwaka 80, Mheshimiwa Naibu Spika, kumeonekana dawa nyingi sana sana hospitalini. Hata mimi mwenyewe nashangaa na tunashukuru sana kwa Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa sana aliyofanya Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye afya bado kuna matatizo mawili au matatu. Tatizo la kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, sisi tunaotoka mikoa ya kanda ya Ziwa ambako wenyeji wa maeneo yale aidha hawataki kukata bima kwa ajili ya tradition yao kwamba watakuwa wanajitabiria kifo au kujitabiria ugonjwa. Tunaomba Wizara ya Afya, Mheshimiwa au TAMISEMI, wawaruhusu wanakijiji wetu anapokuwa ameugua, kama ana mbuzi au kuku, Mheshimiwa Naibu Spika, hospitali au zahanati zetu zipokee, atibiwe ili asubuhi au mchana ziuzwe. Kwa nini nasema hivi Mheshimiwa Naibu Spika? Mtu ameugua mchana au usiku, yeye hana pesa, lakini anatakiwa aende hospitali na bima hana. Na leo kuuza mfugo ni kazi, lakini kama atapokelewa mfugo au mahindi, Mheshimiwa Naibu Spika, atapata matibabu na kesho yake vitu hivyo vitauzwa. Hakuna daktari ambaye hajui kuku wala nini, Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi wetu ni maskini, Mheshimiwa Naibu Spika. Sasa hivi kumezuka kwenye hospitali za serikali na za mission, Mheshimiwa Naibu Spika, kitu cha kusikitisha sana.
Mtu anapokufa kwanza unapewa bili ya marehemu. Ukiwa huna pesa wanakatalia maiti, na maiti ile, Mheshimiwa Naibu Spika, wanaenda kuizika kama wanatupa mbwa. Ni kitu kibaya sana Mheshimiwa Naibu Spika. Na humu ndani nashangaa Mheshimiwa Waziri Mpango, sisi wote ni maiti watarajiwa bunge zima.
Mheshimiwa Kishimba, naomba ukae kidogo. Waheshimiwa Wabunge, kwa mujibu wa kanuni ya 28 fasili ya 5, naongeza muda wa nusu saa ili Mheshimiwa Kishimba aweze kumaliza mchango wake.
Asante sana Mheshimiwa. Narudia tena kwamba humu ndani wote waheshimiwa wabunge, sisi ni maiti watarajiwa, kasoro itakuwa muda, tarehe na wakati. Ni kweli Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia kwenye bajeti yetu tumesamehe unga wa keki, lakini tunatoza tozo la maiti kwenye mochari. Na kuomba Mheshimiwa Waziri wa Fedha au Naibu Waziri wa Fedha, hebu rudisha hiyo kodi ya unga wa keki ili tufute tozo la maiti kwenye mochari. Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, asilimia 95 ya vifo vinatokana na kuumwa. Na kuumwa kwenyewe, Mheshimiwa Naibu Spika, mara nyingi ni kwa muda mrefu. Kunapokuwa kwa muda mrefu, huyu mtu anakuwa amezoofika kiuchumi, amezoofika kiafya. Sasa leo anafariki, ni kweli hospitali inampa bili ya shilingi 500,000. Anazipata wapi Mheshimiwa Naibu Spika? Ameshakufa. Na huyu mtu, wachangiaji wengi humu wamesema Watanzania wote wanalipa kodi, wanavuta sigara, wanakunywa bia, wanafanya shughuli zote. Sasa kwa nini serikali isimsamee mtu aliyefariki? Imsamee bili na halafu hizo pesa tuzipeleke kwenye keki? Mheshimiwa Naibu Spika, ni hatari sana. Watengeneza bajeti najua ni vijana wetu wa Oysterbay ambao nafikiri walijua keki ni kitu cha muhimu sana. Ndio maana Mheshimiwa Naibu Spika wakashindwa kuelewa kwamba kuna shida nyingi sana kule kwetu vijijini. Mheshimiwa Naibu Spika, ulikuwa Kahama juzi, nashukuru sana. Umepita mle njiani, zile nyumba unaziona mle za nyasi ni waganga wa kienyeji Mheshimiwa Naibu Spika. Waganga wa kienyeji Mheshimiwa Naibu Spika, ukipeleka mgonjwa bahati mbaya akafariki, hawaombi pesa Mheshimiwa Naibu Spika. Badala yake wanakusaidia na sanda Mheshimiwa Naibu Spika. Inawezekanaje sisi serikali tumdai mtu aliyefariki halafu tukatalie maiti, halafu maiti tukaizike kwa kutupa kwa gharama? Na bahati nzuri Mheshimiwa Msigwa ni mchungaji na Mama Lwakatare wangetusaidia sana. Maana yake turuhusiwe basi watu wakafanye maombi kule kwenye makaburi ya serikali, wajue na kaburi ya ndugu yao, ili baadaye baada ya miaka 10 watoto wakipata hela wakachukue mifupa ya baba yao au mzazi wao. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kitu ambacho kweli Mheshimiwa Naibu Spika ni vizuri tukiangalie sana. Kama watakubali ni vizuri sana warudishe kodi ya keki. Manake hapo wamefuta kodi ya unga wa keki. Wanasema unga wa ngano ambao unatengeneza vyakula. Vyakula gani Mheshimiwa Mwenyekiti? Ni keki na biskuti. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna tatizo la pili hapa Mheshimiwa Naibu Spika. Sasa hivi kumezuka mtindo huu wa X-ray na dialysis ya figo Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, daladala inauzwa milioni 50 mpaka milioni 100. Kwa siku inaleta 50,000. Mashine X-ray Mheshimiwa Naibu Spika inauzwa milioni 40 mpaka milioni 100 na yenyewe zote mashine zote hizi. Kwa nini hii inafanya 200,000 au 40,000 kwa mtu mmoja? Kwa nini serikali isiruhusu watu wanunue X-ray wazipeleke hospitali ili bei ya hizi X-ray ipungue? Mheshimiwa Naibu Spika, najua wataalamu wataleta maneno mengi sana Mheshimiwa Naibu Spika ambayo yanahusu afya, yanahusu nini, lakini ni uongo Mheshimiwa Naibu Spika. Ni uongo kwa sababu waganga wa kienyeji Mheshimiwa Naibu Spika wanapewa kibali na Wizara ya Afya kuendesha shughuli zao, na waganga wa kienyeji hawana elimu yote ya hospitali. Kule kwetu Mheshimiwa Naibu Spika, kanda ya Ziwa, mgonjwa mahututi ndio anapelekwa kwa mganga wa kienyeji.
Ambako hakuna choo, hakuna kitu chochote. Ni vipi serikali ikatae leo kwa watu wanunue wapeleke hizo x-ray kwenye hospitali ili bei hii ipungue, Mheshimiwa Naibu Spika? Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kwa watu wetu ambao ni wa mjini ambao hawana pesa, Mheshimiwa Naibu Spika, nchi nyingi sasa hivi duniani bili yako ya maji na bili ya umeme inakudhamini hospitali. Mheshimiwa Naibu Spika, anapofika mtu akatibiwa, ikija bili ni 24,000, mnakaa na hospitali mna bageni kwamba utalipa shilingi 4,000, wanakuambia lete bili yako ya maji au bili ya umeme, wanaingiza 4,000 mle. Kwa kuwa TANESCO na idara ya maji ni taasisi za serikali, wakichukua ile shilingi 4,000 wataipelekea hospitali, Mheshimiwa Naibu Spika, lakini mtu wetu anakuwa amepona kuliko sasa hivi. Kama huna pesa, Mheshimiwa Naibu Spika, ni tatizo sana sana sana. Namuomba sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha aliangalie sana swala hili ili kusudi itusaidie sana.
Pale.
Yetu, habari zetu. Hii ndiyo nyimbo yetu, hizi ndizo ngoma zetu, utambulisho wa mambo yetu, uwakilisho wa watu wetu. Hii ndiyo bendera yetu, hizi ndizo sauti zetu, na zisikie ngoma za kwetu, usipate hadithi za kwetu. Yetu, watu wetu, yetu, habari zetu. Hii ndiyo nyimbo yetu.
Swala la elimu tunalo tatizo kubwa kidogo. Tatizo letu kubwa kwanza, hatuna shule za high school. Tuna shule karibu mbili au tatu tu za high school. Kwa hiyo wanafunzi wetu wanapomaliza form 4 tunapata shida zaidi kwa hata kwenda high school, lakini sasa hivi tunajaribu kuomba Wizara ya Elimu, wamekubali watatupandishia hadhi baadhi ya shule zaidi ya 4 au 5 ili kupata kidato cha 5 na cha 6. Hiyo itatusaidia pia.
Shule hii ya sekondari Kishimba ina jina la Kishimba Sekondari kwa sababu Mheshimiwa Kishimba ambaye ni mbunge wa jimbo la Kahama mjini ndiye mdau miongoni mwa wadau wakubwa kabisa waliochangia katika uanzishwaji wa hii shule. Kwa kipindi hicho aliweza kuchangia ujenzi wa madarasa ambayo ilikuwa ni madarasa ya kuanzia vyumba vinne. Yeye kama mdau mkubwa na kwa historia ya hili eneo ambayo shule ya sekondari Kishimba ilijengwa, ambako ilikuwa ni eneo la ukoo wake, kwa heshima na mchango aliotoa, jamii iliona ni vyema ienziwe jina hili la Mtemi Kishimba. Kipindi shule inaanza alichangia kwa kiasi kikubwa, lakini mpaka wakati huu pia amekuwa akituunga mkono kwa juhudi kubwa kabisa. Kwa mfano kwa mwaka huu 2018 2019 Mheshimiwa mbunge ameshiriki kikamilifu katika ujenzi wa madarasa vyumba vitatu pamoja na ofisi moja ya walimu, ambapo aliweza kuchangia kwa mfuko wa jimbo kiasi cha shilingi 3,500,000. Yaani tunasema tofali zote ambazo zilijenga yale madarasa 3,500 zililetwa na Mheshimiwa mbunge.
Mwanzo kabisa wakati tunaingia tulikuwa na shida ya madawati, lakini madawati kwa sasa hatuna tatizo. Tatizo letu kubwa sasa hivi ni vyumba vya madarasa, kwamba wanafunzi wanaoingia wamekuwa karibu 300% zaidi tofauti kwa tunategemea. Kwa hiyo changamoto hilo. Uzuri madawati tutengeza mengi, bado tuna excess ya madawati, lakini muda unakwenda, wananchi wanajaribu vile vile kujitolea. Mimi naongeza kwenye mfuko wa jimbo. Mara mwisho juzi nimetoa zaidi ya milioni 50 kutoka mfuko wa jimbo na zote zimeenda kwenye madarasa. Imetusaidia zaidi, na halmashauri vile vile wametoa kumalizia. Kwa hiyo kidogo tunaenda tunamaliza, lakini mchango wa wananchi ni mzuri sana.
Kwa mwaka 2018 tumesajili wanafunzi form 1 pekee 427, kitu ambacho kwa kawaida kwa shule za sekondari 400 na inatosha kuwa shule moja. Kwa hivyo mheshimiwa ametusaidia, kwa sasa amenyanyua boma lenye matundu 16 ya vyoo. Vyoo hivyo tutavitumia kwa ajili ya wasichana Kwa sababu kwa sasa tunalenga kutatua changamoto nyingi zinazowakumba wasichana. Katika yale matundu 16 kuna chumba maalum ambacho tutamhudumia msichana kwa namna ya pekee anapopata matatizo yote, challenge ambazo zinaendana na jinsia yake. Hatutegemei mtoto wa kike akose vipindi darasani kwa sababu za matatizo ya kibiolojia, yani matatizo yanayohusu mwili wake. Kwa hivyo tumejipanga kutatua hilo. Kwa hiyo mheshimiwa ametusapoti.
Kwanza nipende kutumia fursa hii kumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa juhudi ambazo amezionyesha katika shule yetu. Baada ya kuja kutembelea mazingira ya shuleni kwetu, alivyokuta juhudi za wananchi, jinsi ambavyo wana mwamko wa elimu, aliwakuta wameshajenga msingi. Basi mbunge akaguswa sana na hili swala, ndipo akaamua kutoa nguvu yake ya kiasi cha shilingi 2,100,000 kwa ajili ya ununuzi wa tofali kwa ajili ya kunyanyua boma la vyumba viwili na ofisi moja. Changamoto nilizonazo hapa shuleni, bado tuna uchakavu wa madarasa. Madarasa kama matatu, darasa la tatu, la nne na la tano ni machakavu sana. Na tumeshatolea taarifa. Kwa hiyo changamoto hii iko mbioni kutatuliwa na ofisi ya elimu kupitia mkurugenzi. Sasa kwa mhandisi alitoa ushauri kwamba mpasuko mkubwa kama huu, kama wataamua kuvunja floor, panaweza kasababisha tena mipasuko mikubwa. Kwa hiyo cha msingi hapa ni kama serikali kipata nguvu ya fedha ni kushusha moja kwa moja madarasa haya matatu kwa jinsi ambavyo yanaonekana. Yamejengwa muda mrefu sana, kipindi cha 1953.
Lakini tuna tatizo kubwa lilikuwa kwenye mitihani ya majaribio. Mimi mwenyewe ikabidi kununua mashine ambayo nimeweka ofisini kwangu kwa kuchapa mitihani ili kuwasaidia wanafunzi wa darasa la 4 na la 7 kuwachapia mitihani ya majaribio ambayo wanafanya ili kuwasaidia ku upgrade kidogo, maana hilo lilikuwa ni tatizo kubwa namna ya wao kuweza kufaulu.
Mheshimiwa mbunge katika masuala ya taaluma amekuwa ni mchango mkubwa sana kwetu. Kwa mwaka 2017 pekee ameweza kuratibu mtihani wa wilaya ambao alitumia gharama zake mwenyewe kuhusu uchapaji, usimamizi wa mtihani katika ufanyikaji pamoja na utoaji wa matokeo. Mtihani ule ulitusaidia kujipima kiwilaya, kwa sababu kama unavyokumbuka challenge kubwa ya budget iko kwenye shule zote, kwa sababu ukiangalia kipato cha elimu bila malipo hakiendani na wingi wa usajili wa shule tunaofanya kwa sasa. Watoto wamekuwa ni wengi, mwitikio ni mkubwa mno wa kielimu. Kwa hivyo challenge ya kutatua hii ama kujipima kiwilaya inagharimu pesa. Lakini alijitolea, alisimamia mitihani ile, ufanyikaji wake, maandalizi na hadi utoaji wake wa matokeo. Kwa hilo tunamshukuru sana mheshimiwa.
Changamoto ya KK 3 kwa maana ya kusoma, kuandika na kuhesabu kwa shule ya msingi Kitwana, changamoto hii ilikuwepo, lakini tumeikabili kwa jinsi ambavyo tulijipanga. Tukiangalia mwaka jana kwa idadi ya wanafunzi waliokuwepo wasiojua KK walikuwa kama 35, lakini kwa sasa mpaka sasa hivi wanafunzi hao wamepungua kwa mkakati ambao tuliuweka kwa kutafuta muda wa ziada. Yule mwalimu anaondoka saa 6, kwa hiyo alitenga saa moja kushughulika na wale ambao hawajui kusoma na kuandika. Mpaka sasa idadi ya wanafunzi ambao wasiojua KK imebaki kuwa ni 10. Kwa hiyo utaona ni kwa jinsi gani ambavyo walimu hao wamejitahidi kutoka namba ya 35 wasiojua KK mpaka kufikia idadi ya 10. Kwa hiyo kuna juhudi ambayo imeonyeshwa.
Naitwa Emmanuel Wambura, niko darasa la 4, najua kusoma na kuandika.
Kwa jina naitwa Stella Jumanne, nasoma darasa la 4, najua kusoma na kuandika.
Mtihani wa 10 wa uraia na maadili kwa darasa la 3 na la 4 ni kitabu cha maswali na majibu.
Kila jambo hufanyika mahali panapostahili, kwa mfano biashara hufanywa sokoni na.
Kwa hivyo hatuna tatizo la kumtoa mtoto shule ya msingi kumpeleka sekondari wakati hajui kuandika na kuhesabu. Hiyo takwimu hatuna.
Yetu, habari zetu.
Kwanza tumepata mradi wa kutoka Kahama mjini kwenda Zongomela ambao karibu kilomita 15 na maji kwenye vijiji vyote karibu magati 12 yamewekwa yakiwa yanatoka Wigehe, Seke, Zongomela na Milango 10 kule chini. Kwa hiyo vijiji vya wananchi wote wale ambao hawajapata maji toka uhuru, toka tumepata uhuru hawajawahi kupata maji. Kwa hiyo watu wale wamepata maji na kilio chao kilikuwa kikubwa. Lakini tumepata maji kutoka Kahama mjini kwenda Busoka karibu kilomita 7 ambayo kutoka pale anaweza kuelekea kata mbili zilizobaki Ngogwa na Wendere kabla ya kwenda kwenye jimbo la Mr. Masere. Lakini tumepata mradi mkubwa ambao unaendelea sasa hivi kutoka Kinaga kupita Kahama mjini, Mwenda Kulima kwenda Mondo, Sangirwa, Kagongwa, Isage mpaka Isaka, ambao kote na matoleo ya maji yanaonekana kwamba pote watatoa maji na ujenzi wa matenki na mabomba wamaliza kutandaza. Kwa hiyo tunategemea kwamba sehemu kubwa ya jimbo litakuwa limefikiwa na maji.
Hapa kata ya Isagehe kazi inayofanyika ni ujenzi wa tenki la maji ambalo litakao supply Isagehe, Kagongwa na Isaka pamoja na Mwenda Kulima. Tenki hili likikamilika, ujazo wake litakuwa na lita 700,000. Kwa hiyo kwa matenki mawili itakuwa na ujazo wa 1,400,000.
Vijiji vichache mimi na mitaa, nina mitaa minne ambayo itanufaika na mradi wa maji huo. Kuna mtaa wa Busalala, mtaa wa Mwenda Kulima Kati, mtaa wa Chapulwa na mtaa wa Mwime.
Swala la maji lenyewe tayari sasa hivi tuna huduma ya maji karibu. Barabara lenyewe bado, lakini iko kwenye mchakato. Zahanati yenyewe sasa hivi imeanza kufanya kazi.
Huu mradi wa maji ni wa kata Kagongwa, jimbo la Kahama. Haya maji yatakuwa na faida kwa sababu huu mji wa Kagongwa ni mkubwa, wanatumia asilimia kubwa wanatumia maji ya visima. Kwa hiyo bomba zikisambaa itakuwa na maji mengi sana.
Visima vinakauka, unakuwa maji hamna. Ila kwa sasa hivi huu mradi umekuja, tunashukuru Mungu.
Nimewakilisha juzi hoja ya mifugo kwamba maeneo yale ambayo ni ya ranchi wananchi wajaribu kukatiwa, au mapori ambayo hayana faida yoyote wananchi wakatiwe, lakini walipie, ili kama wanataka kuweka mifugo yao mle, ambayo nafikiri Mheshimiwa Waziri kwenye majumuisho yake atajaribu kulitolea ufafanuzi. Jimbo langu lina wafanyabiashara wengi, tuseme karibu asilimia kubwa ukiondoa wakulima wanajishughulisha na biashara, na biashara hizi zimegawanyika maeneo mbalimbali. Kuna wafanyabiashara wa madini, kuna wafanyabiashara wa mifugo, kuna wafanyabiashara wa maduka, kuna wafanyabiashara wa mazao, kuna wafanyabiashara wa aina mbalimbali. Lakini kwa kikubwa kabisa ambacho tumekuwa tunawasiliana hasa kunapokuwa na matatizo, na matatizo makubwa ya wafanyabiashara yako kwetu sisi halmashauri kwenye mambo ya leseni. Mara nyingi wanakuwa wamefungiwa maduka, unakuta labda eneo zima maduka karibu 300 yamefungwa. Basi kazi kubwa ambayo nafanya ni kuwaita wao na kuwauliza shida zao na kuchukua zile rekodi, kumtafuta afisa biashara na kuwakutanisha na kusoti moja baada ya jingine, wakimaliza kukata leseni, labda tafsiri ya jina la leseni, tafsiri ya namna ya kukata kodi ya mapato. Vile vile inakuwa tatizo kubwa kwa wafanyabiashara kwa ajili ya elimu yao ya biashara sio kubwa sana. Mheshimiwa Naibu Spika, nitaongelea swala zima la biashara. Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, juzi kwenye mkutano wa Mheshimiwa Rais, swala lilokuwa nalalamika karibu wafanyabiashara wote lilikuwa ni swala la investigation baada ya kuwa mtu umemaliza kulipa kodi. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la kutafuta watu watakatifu mimi siliamini. Maana yake Mheshimiwa Naibu Spika, dini ina zaidi ya miaka 2000 toka Bwana Yesu aje, lakini mpaka leo watu hawajashika dini. Dawa ya kumaliza mgogoro, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kuondoa zile sheria ambazo zinatusababishia mgogoro. Mheshimiwa Naibu Spika, TRA wanayo sheria, Mheshimiwa Naibu Spika, inayoruhusu mtu ambaye hakufanya hesabu wamchaji kwa pasenti ya mauzo, lakini sheria ile inawaruhusu wao kumuinvestigate yeye. Lakini sheria ile iliachwa na mkoloni na ilikuwa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kwamba kama mtu hana vitabu atalipa 2% Ya mauzo yake, lakini na yeye asilete gharama zake. Kwa hiyo kama mtu ameuza bilioni 1, Mheshimiwa Naibu Spika, analipa milioni 20 na yeye hawezi kuleta hesabu zake. Nasema hivi kwa sababu 90% ya wafanyabiashara wa Tanzania, Mheshimiwa Naibu Spika, elimu yetu ni darasa la 7. Wengine hawakusoma kabisa. Sasa inakupa kazi ngumu sana, utunze store ya mali, utunze na store ya karatasi. Na bado karatasi hizi ukizipeleka unaambiwa hazifai, lazima utatoa hela. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kama wao TRA walishamfanyia investigation mtu zaidi ya miaka 5, wakajua huyu mtu sales zake huwa ni hizi na tulikusanya hela hizi, kwa nini wasichukue formula ile ile wakaigawa ikaenda kwenye sales ya mauzo ambayo itamaliza kabisa ule ugomvi wote uliokuwepo siku ile, Mheshimiwa Naibu Spika. Swala la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ni swala la Kariakoo. Ni kweli Kariakoo imekufa, lakini Kariakoo, Mheshimiwa Naibu Spika, imeuawa na vitu viwili. Wataalamu wetu nafikiri, Mheshimiwa Naibu Spika, hawajui kitu gani kinauzwa Kariakoo. Mheshimiwa Naibu Spika, Kariakoo haiuzi soda, haiuzi dizeli, haiuzi vitu hivi ambavyo kwenye taarifa za TRA zinahesabiwa kwa tani na lita. Vitu vinavyouzwa TRA, Mheshimiwa Naibu Spika, ni vitu vinavyouzwa Kariakoo, Mheshimiwa Naibu Spika, ni vitu hivi vidogo vidogo. Nitatoa mfano, Mheshimiwa Naibu Spika. Ukiimport glasi, sheria ya TRA ina kitu kinaitwa taarifa. Taarifa ya glasi, Mheshimiwa Naibu Spika, inaitwa glassware. Lakini kuna glasi ya shilingi 800 na kuna glasi ya shilingi 10,000. TRA iwe na iwe, kwa kuwa anataka pesa, atachukua glasi ya shilingi 1000 kwenda kuhitaji shilingi 5,000. Akikuwekea kwenye shilingi 5,000, Mheshimiwa Naibu Spika, hautauza. Na watu wote wa Tanzania, wa Malawi, wa Kongo wanafuata hii glasi ya shilingi 1000. Hawa watu wa Samora ndio wanafuata glasi ya shilingi 10,000, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo nafikiri TRA waangalie taarifu. Taarifu ni kitu ambacho tulikidownload sisi kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki iliyovunjika. Ni vizuri TRA wachukue vitu wavianishe ili mtu alipie kwa kitu alicholeta. Mheshimiwa Naibu Spika, watu wote watarudi kama wenyewe watakubali watu walipie kwa kile kitu alicholeta. Sasa hivi, Mheshimiwa Naibu Spika, ukileta kontena moja la glasi hutalilipia hapa, lazima ulipeleke Mtukula, ukalipie Mtukula ili watu wachukue polepole na baskeli kuleta, au ulipeleke mpaka Tunduma ili watu waanze kulileta, kwa sababu wale kule wa Zambia wanakubali ulipie kwa item ulioleta, huku unatakiwa ulipie kwa taarifu. Ukileta nguo, Mheshimiwa Naibu Spika, zinazouzwa Kariakoo ambazo ni t-shirt. T-shirt ziko za shilingi 3,000, iko t-shirt ya shilingi 20,000. Kwenye hesabu ya taarifu, Mheshimiwa Naibu Spika, unalipa excise duty, unalipa VAT, halafu unaenda kwenye weight, kwenye uzito. Na nguo nzito, Mheshimiwa Naibu Spika, ni ile ya bei rahisi. Nguo nyepesi ndio ya bei ghali. Sasa haitawezekana ile nguo kuiuza, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, ndio maana inakwenda nje halafu inarudi huku. Nafikiri wataalamu wetu wa TRA, Mheshimiwa Naibu Spika, nafikiri wataalamu wetu wa TRA, Mheshimiwa Naibu Spika, ni vizuri kabisa wakubaliane na wafanyabiashara. Ni vizuri Mheshimiwa Waziri wa Fedha awaite wafanyabiashara wakiwa wametulia ili apate kabisa data ili turudishe soko letu la Kariakoo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kabisa wachangiaji wote wanaliongea hili na kwenye kamati ya bajeti tumejaribu sana kuliongea, Mheshimiwa Naibu Spika. La mwisho kabisa, Mheshimiwa Naibu Spika, Benki Kuu ya Tanzania nafikiri wakati wowote itatangaza utaratibu mpya wa namna ya kuimport mali. Utaratibu uliopo, Mheshimiwa, unaotarajiwa, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba mtu lazima atume pesa kwa TT kwenda kwenye sosi ya kununua. Mheshimiwa Naibu Spika, tungeomba wataalamu wetu kabla hawajafanya kitu, labda na wao watoe watu wao waende kule Dubai na China waone mali inanunuliwa namna gani. Mheshimiwa Naibu Spika, kule China na Dubai na Mheshimiwa Naibu Spika, hakuna mahala unaweza kumtumia mtu hela ukazikuta hizo hela. Mheshimiwa Naibu Spika, watu wananunua kule wakiwa na hela keshi, kwa sababu hata mali aliyokuuzia anaweza kakuletea feki, na ukirudi kwenye
Tumanya maana
Kuna wakati TRA walikuja kutufungia biashara, watu wengi walikuwa hawajalipa.
Baadaye tukawa tunaambiwa faini kutoa 100,000. Baadaye mbunge wetu alikuja akatushauri kulipa, alafu akatupunguzia bili ya faini ikawa shilingi 50,000.
Mbunge amesaidia sana swala la usimamiaji wa wajasiriamali kuhusu kwenye matozo ya makodi haya makubwa. Kwa hiyo sisi tunalipa kodi za kawaida, zile kodi ambazo zilikuwa zinatufilisi sasa hivi hazipo tena. Tunashukuru sana kwa hatua hiyo mbunge, na endelee kusimamia kwenye swala kama lile. Maana ifika hatua sasa watu tunaingia tuweka bondi majumba yetu kwa ajili ya kupata hela kulipa halmashauri. Tumesumbuka sana, tumepiga kelele sana hata diwani wetu. Kwa kweli ilikuwa ni changamoto kubwa sana.
Kwa wakulima kikubwa sana, wakulima wetu walikuwa na tatizo kubwa sana la soko, hasa wanapokuwa wameivisha mchele ambao ni zao lao kubwa, kuzuiwa kwenda kuuza karanga. Sasa hivi serikali kwenye bajeti hii wametamka kwamba hakuna tena, na sisi ni beneficiary zaidi wa mchele kuliko mtu yote kwa Tanzania. Kwa hiyo tuna masoko mazuri kwa Uganda, tuna masoko ya Rwanda, Burundi, na wote wanakuja kununua pale na watu wetu wanapeleka pia. Kwa hiyo hiyo ni misaada ambayo ni direct kuwafungulia masoko na kupata pesa zaidi.
Mheshimiwa Jumanne Kishimba dakika 5, utafuatiwa na Mheshimiwa Timotheo Mnzava.
Yeah, asante sana Mheshimiwa Spika. Nashukuru sana kwa kunipatia nafasi ya kuchangia kwenye wizara hii ya kilimo. Kwanza nawapongeza manaibu waziri na Mheshimiwa waziri kwa kazi kubwa anayofanya kwenye wizara hiyo. Mheshimiwa, mimi leo swala langu ni gumu kidogo, ingawaje kabla sijaanza watu wanaanza kucheka. Mheshimiwa Spika, mimi nakuja na suala la bangi. Mheshimiwa Spika, nchi nne za Afrika sasa hivi zimeruhusu kilimo cha bangi kwa ajili ya matumizi ya dawa za binadamu. Mheshimiwa Spika, ni vizuri wakati wowote, wakati dunia inapopata nafasi na
Hebu waheshimiwa wabunge tusikilizane, yanapoongelewa mambo ya maana na muhimu tunasikiliza. Katibu, weka vizuri dakika zako, hebu anza vizuri. Mheshimiwa Kishimba, endelea.
Mheshimiwa Spika, ni vizuri sana wakati dunia inapopata kitu kipya na sisi Watanzania kuwa wa kwanza kuwahi kama wenzetu wanavyowahi. Ninavyoongea Mheshimiwa Spika, gazeti la Mwananchi la tarehe 18 mwezi wa 5 Jumamosi, nchi ya Uganda imekwisha ruhusu kulima bangi kwa ajili ya dawa za binadamu. Dawa nyingi za maumivu, Mheshimiwa Mwenyekiti, hasa za kansa, Mheshimiwa Waziri wa Afya, Naibu Waziri wa Afya Mr. Ndugulile anafahamu vizuri kwamba nyingi zinatokana, 80% ni bangi. Na nashangaa kwa nini wataalamu wetu wa TFDA wangekuwa wameshachukua sampuli muda mrefu wakati wanaziangalia kwenye maabara, wangetujulisha kwamba ndani ya hizi dawa kuna bangi, na wangemuuliza supplier, hii bangi unapata wapi? Maanake sisi wenyewe Mheshimiwa Spika tunayo bangi, na ukiangalia vizuri Mheshimiwa Spika, bangi tunayoona kila siku inakamatwa kukatwa. Ukweli Mheshimiwa Spika, bangi hiyo sio kwa ajili ya kuvuta. Bangi hiyo imekuwa ikienda kwenye dawa za binadamu. Ushahidi nao Mheshimiwa Spika, Lesotho na Zimbabwe wameruhusu, na mimi nimefika kwenye kiwanda cha Zimbabwe ambacho kinatengeneza dawa za binadamu kwa kutumia matirio ya bangi. Mheshimiwa Spika, gunia moja la bangi leo Tanzania ni shilingi milioni 4 mpaka milioni 4,500,000. Lakini Lesotho na Zimbabwe ni dola 7,000, karibu milioni 20. Na bangi yote hii ya Tanzania, Mheshimiwa Spika, yote inakwenda kwenye madawa ya binadamu ambayo sisi tunaletewa kuja kutumia kwenye hospitali zetu. Kuna ubaya gani serikali ikaanza kutoa pamiti au vibali watu kwenye maeneo mbalimbali na kuhalalisha watu waanze kulima bangi hiyo ili tuweze kupata faida na kuondoa mgogoro mkubwa? Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, siwezi kuungana na Mheshimiwa Msukuma kwenye swala la kuvuta. Swala la kuvuta sheria iendelee pale pale kwamba watu hawaruhusiwi. Lakini swala kwa kuwa sasa ni halali kwa ajili ya matumizi ya dawa za binadamu, tuna sababu gani ya msingi sisi kutowahi hilo soko? Hata kama tutakataa leo, baada ya miaka 4 wakati bei itakuwa imeanguka, hata tukiruhusu haitatusaidia. Mheshimiwa Spika, ni vizuri waziri wa kilimo awasiliane na waziri wa afya waone namna gani, na kwa namna ilivyo. Mheshimiwa Spika, Bangi ni zao ambalo kwanza haliliwi na wadudu, hakuna wadudu wanaokula bangi. Na eka moja, Mheshimiwa Spika, eka moja ya bangi, Mheshimiwa Spika, unapata gunia 6. Kama ni gunia 6 kwa bei ya milioni 20 ni milioni 120. Lakini leo wananchi wetu wanauza milioni 4. Na ndio zao peke yake Tanzania kwa leo ambao analima mkulima akiwa amepewa advance. Mheshimiwa Heche naona ametoka, angetupa. Kwa hiyo badala ya kuendelea na mgogoro huu, Mheshimiwa Spika, tunaomba Wizara ya Kilimo wafikirie contract farming ya bangi ambayo sasa inaendelea. Mheshimiwa Spika, nchi ya Canada imeruhusu, yenyewe imeruhusu kuvuta. Lakini Canada, Mheshimiwa Spika, ni miongoni mwa nchi 7 tajiri. Na Mheshimiwa Waziri wa Fedha nafikiri anatarajia kuomba pesa huko. Akipewa pesa za bangi atakataa? Na atazijuaje kwamba hizi ni za bangi? Mheshimiwa Spika, nafikiri ni vizuri sana. Tumeona tumepoteza vitu vingi sana kwa ajili ya kuchelewa. Tulikuwa hapa meno yetu ya tembo yanakwenda Burundi, Mheshimiwa Spika, kwa miaka 30. Mpaka mwishowe biashara ya meno ya tembo imekwisha. Tumeshuhudia dhahabu zetu zikienda, Mheshimiwa Spika. Tunachelewa sana sana kufikiri, Mheshimiwa Spika. Juzi hapa kwenye uwanja wa ndege wa Entebbe, Mheshimiwa Spika, tarehe 11 Machi zimekamatwa tani 7 za dhahabu, Mheshimiwa Spika. Ukiangalia tani 7 za dhahabu, Uganda haina dhahabu, Mheshimiwa Spika. Dhahabu hizo zimetoka Tanzania. Lakini namna hii hii tunachelewa, baadaye dunia inabadilika, sisi tunaendelea kulima matikiti maji.
Kwenye vijiji shida ya barabara si kubwa sana, maana yake maeneo yetu mengi yalikuwa ni maeneo ambayo yamepangwa muda mrefu na vijiji vya ujamaa. Kwa hiyo mwingiliano hausumbui. Matatizo yetu makubwa ya barabara yako mjini, ambako mji wetu kwa naturally nafikiri unaweza kuwa mji wa kwanza kwa Tanzania unaojengeka kwa haraka ukiondoa Dar es Salaam na Mwanza. Kwa miji ya wilaya ni mji unajengeka. Kwa hiyo ujenzi umekwenda spidi kuliko uwezo wa serikali au halmashauri kuweza kukava zile sehemu za barabara. Kwa hiyo tumekuwa na tatizo kubwa sana la barabara hasa kwa mjini. Kwa hiyo lakini sasa hivi tumejaribu kuwasiliana na TARURA, tukiweka na ahadi za Mheshimiwa Rais za kilomita 10 za lami, inaweza ikatusaidia kufungua zile barabara ambazo ni muhimu. Baadaye polepole tutakwenda kwenye barabara zile ambazo ni za vitongoji kwa ndani.
Barabara hii inatekelezwa chini ya halmashauri ya Kahama, ambao tuko hapa Mumangi Trans and Construction kwa ajili ya kutekeleza, ambao inaunganisha kutoka Ngaya mpaka Nduku, ambao ni kilomita 6, ambao dumping yake ya tunaweka changarawe ni kilomita 3 na nyingine tunafanya heavy reshaping.
Faida ya barabara hii inatupunguzia kero za usafiri. Sasa hivi tutapata usafiri wa uhakika, kwa sababu huko nyuma tulikuwa tumebanana, hata kusafirisha mizigo yetu ilikuwa ni shida.
Hasa barabara letu akilitengeneza ili kusudi saa zingine unaweza ukaugua ghafla, unaenda kuandikiwa barua kwenda Kahama. Kwenda Kahama nani, utaratibu unakuwa ni mbovu wa madereva pikipiki wanahangaika, ila barabara endapo itakapokuwa ni nzuri, hakuna hata usafiri watatufanyia bei nzuri.
Hii barabara itanisaidia kwenda shule, kwenda nyumbani, kwenda sokoni, kwenda dukani na kupita.
Sasa kama hawataweka moramu ya kiwango, nina imani hapa watakuwa wanatuharibia mashamba sisi wananchi. Na sisi tuliachia mradi. Mradi tunataka mradi uwe safi.
Kwa hiyo barabara imepita, tunashukuru. Mfano pale kwenye mto pale watu wameteketea sana, karibuni watu watano wamekwenda na mto. Lakini sasa tunashukuru kwamba pale pamekuwa pazuri, halafu inaendelea barabara kuja mpaka huku. Mimi ombi langu iendelee mpaka Katani Kinaga.
Unazungumziaje hii barabara unayopitisha baiskeli kwa urahisi?
Barabara hii ni mbovu.
Hmm?
Hii barabara navyoiona mimi ni mbovu.
Ulitakaje?
Angalau nani fanyiwe ukarabati.
Iweje?
Iwe kama hivi, labda iinuke inuke.
Kwa hiyo unamwambia nini mbunge? Mwambie basi mbunge sasa, mwambie.
Niwaambie.
Akinifokea.
Uwanja wetu sasa ndege ya Precision inatua pale kutokea Dar es Salaam direct, ambao ulikuwa ni uwanja wa mgodi wa serikali, lakini mgodi wameurudisha serikalini. Uwanja ule ulikuwa unautumia watu wa mgodi, lakini baada ya mimi kuingia tukajaribu kuwaomba Precision ili waweze kuutumia ule uwanja kwa biashara badala ya kutumika kwa watu wa mgodi peke yake. Na bahati nzuri Precision wakakubali, wakafanya utafiti, wakaleta ndege yao ya kwanza. Namshukuru Mheshimiwa DC aliyekuwepo na mkuu wa mkoa wakafanya vizuri. Basi baadaye wakakubali na serikali wakauchukua ule uwanja, kwa hiyo tunautumia sisi na wao mgodi, badala ya zamani walikuwa wanautumia mgodi peke yake. Kwa hiyo abiria wanaokwenda Burundi na maeneo mengine ya kule wanatumia pale, baadaye wanaenda na wananchi wetu wa maeneo ya Kahama.
Ratiba ya ndege hapa, kwa mfano Precision Air huwa inatua mara tatu kwa wiki, kuanzia Jumanne, Alhamisi na Jumapili, na zingine huwa zinatua lakini kwa dharura, na huwa kuna mawasiliano ambayo yanafanyika kabla ndege haijatua. Abiria ni wengi. Kwa mfano Precision Air huwa inachukua abiria wasiopungua 22, na ndege zingine ambazo zinakuja privately huwa zinachukua abiria 8 mpaka 12.
Swala ambalo lilikuwa vile vile kwenye ahadi yetu ilikuwa ni tatizo la umeme, ule wa kuunganisha na gridi ya taifa tayari tumeshaunganisha kwa mji wa Kahama, tukabakiza maeneo madogo ambayo tuliona sio vizuri kuyaunganisha yote ili pasiwe overloaded sana, lakini polepole hali inavyoenda na wale wengine tutaunganisha ambao ni Kagongwa na maeneo mengine, lakini eneo kubwa limeunganishwa na gridi ya taifa.
Sasa kwa kuwa tumepata barabara, zahanati, maji, tunaomba tu watuletee tena umeme.
Mpaka leo yani aliahidi na umeme ataleta umeme, hamna umeme nduku haujaja. Alafu senta ni kubwa, inahitajika hata umeme uje kabisa hapa Nduku.
Mimi na katibu wangu pale ambaye namshukuru anaitwa Bwana Abdul, ambaye ni kijana mzuri, yuko up to date. Tunakuwa na matatizo labda ya umeme, hawa wamekosa umeme huku, umekatikiwa, atafuatilia, maji yamekatika, atafuatilia. Kuna shida za binafsi zile ambazo aidha walimu, aidha hawa, anajaribu kuwasiliana na magrupu yote muda wote, na ofisi yetu iko wazi muda wote. Mpaka mle ndani tunazo sindano, mtu kama anataka sindano hana pesa anakuja anachukua sindano. Tunazo gloves mle ofisini. Tuna vitu vingi vidogo vidogo ambavyo vinawasaidia, maana tuko jirani na hospitali ya wilaya ambayo mara nyingi ina shida nyingi nyingi. Kuna kadi za kina mama za kliniki, kuna kadi za wagonjwa, zote tunazo pale ambazo tunatoa bure kwa wananchi wetu wakati hawana madaftari ya hospitali. Tunajaribu namna hiyo kwa kiasi ambacho tunaweza kuwasaidia, lakini vile vile wale ambao ni vilema, walemavu wenye hali mbaya, tunazo rekodi zao ambazo tunazipata kutoka kwa maafisa ustawi wa jamii kwenye kata, kwa kuwasiliana nao wanatuletea. Tunajaribu kwa namna yoyote kuwasaidia dawa, kuwasaidia kitu hiki, ili kuweza kuona kama wote tunaweza kwenda pamoja.
Ndio mzee Ugomola mwenyekiti akanisaidia kunileta hapo na barua yake nipate msaada, waende wakamate wapeleke mahakamani. Mpaka sasa hajapelekwa mahakamani. Ndio nami Ugomola akasema mama, tauli kwenye kijiji changu nikamate polisi mimi.
Afanya kitu kimoja, wewe nenda kwa mwenyekiti umpe hiyo barua, nitaongea naye mimi sasa.
Nafuata ofisi ya mbunge nisaidiwe msaada, mimi na kesi ya kunyanyaswa, kuchomewa nyumba na kutishiwa mapanga. Kwa sasa sina hata chakula, nahangaika. Tunapoenda kupanga ananifuatia huyo mwenyekiti Ufonzi Masanja wa Isaka. Jana tulienda na haki ya binadamu huko, alienda kuruka kuruka mpaka akasema hivi eti mimi niende nikaishi kwake, ambapo mtu mimi nyumba yangu alichoma, akaanza paka kunifuatia kuniua. Hiyo ni haki ni kuenda kukaa kwake yule adui yangu?
Ofisi ya mbunge, mimi kama mimi nimefata msaada kwa niaba ya mwanangu mlemavu ambaye hana uwezo wa kutembea, ni maskini, hatembei, hashiki. Kwa hiyo ofisi hii huwa inatusaidia sisi kama wenye matatizo ya aina hiyo, misaada kama nguo, chakula.
Na hata pesa ya matumizi madogo madogo huwa tunasaidiwa kutokana na ofisi hii.
Nimekuja kwenye ofisi ya mbunge kuja kuomba msaada, mwanangu amegongwa gari bado hajapona, tiba na chakula umo umo.
Ndio kumwona katibu, nilikuwa nimeomba msaada wa mheshimiwa anijengee nyumba yangu ilibomoka. Sasa ndio akawa ameniambia niwasiliane na mkandarasi ambaye anamtumia mheshimiwa. Nikawa nimewasiliana naye mkandarasi Ramadhani Makonda. Ramadhani akaniambia bwana, shughuli za watu binafsi anayeshughulika ni yeye mwenyewe katibu Abduli. Jana nilivyompigia simu ananiambia basi njoo ofisini kesho tuwasiliane. Ndio sasa hivi nimetoka kuwasiliana naye, anasema nisubiri Jumanne mwenyewe mheshimiwa anakuja ndio kinachoendelea.
Maelekezo tuliyopewa ni kwamba tuende tukatembelee wagonjwa mahospitalini, tukatoe makongamano shuleni kwa watoto wa kike kuhusu mimba za utotoni pamoja na kuhusu janga la ukimwi pamoja na kupanda miti maeneo ya shule. Kwa hiyo mimi nikawa jana nimeonana na katibu, nikawa nimemueleza, ndo akaniambia leo nije hapa ofisini ataangalia cha kunipa. Ndo ametoa syringe kwa ajili ya nani kutuchangia sisi kwenda kuwasalimia wagonjwa hospitali ya wilaya pale.
Kwenye ofisi ya mbunge nimepewa hizi nguo, ni shuka hizi nimepewa.
Njia nzuri vile vile ya kuongea na wananchi ni kukutana kwenye mikutano ya hadhara, na mimi mwenyewe napenda wananchi waje na maswali zaidi, ili wakisha niuliza maswali, na kabla sijaja, mara nyingi najaribu kuangalia kwamba eneo lile lina tatizo gani. Kwa hiyo kama lina tatizo la umeme nitakuja na mtu wa TANESCO, kama lina tatizo la maji nitakuja na mtu wa maji, kama lina tatizo la shule nitakuja na afisa elimu. Kwa hiyo naangalia kwamba tatizo hilo lina tatizo gani. Kama ni la hospitali nitakuja na mganga mkuu. Kwa hiyo inatusaidia sisi kwenye yale maswali wanayouliza wananchi, wale wahusika tunakuwa nao. Kwa hiyo tunaweza kulipunguza tatizo lile kwa direct pamoja na mhusika kuwa naye. Kwa hiyo wananchi, kama kuna mkutano wa hadhara, ni vizuri tu mkajitokeza na maswali, tukajaribu kuulizana na kushauriana. Yale yanaweza kukamilika pale yanaweza, ambayo hayawezi pale nitayabeba kwenda yanakohusika. Na mara nyingi kwenye mikutano yangu naruhusu kwanza wao waulize maswali. Baada ya maswali mimi ndio nitaanza kwenda, badala ya kufika kuanza kuwahutubia. Maana muda wa kuhutubia ulikuwa wakati wa uchaguzi. Sasa hivi ni kuwauliza wao sasa kwamba ni nini ambacho ni kero yao kubwa, badala ya mimi kufika kuongea inaweza kusababisha nikaongea kitu kingine tofauti na kile ambacho wanakifikiria. Kwa hiyo ni mawasiliano hayo, lakini vile vile katibu wangu yuko pale muda wote na namba zake za simu ziko wazi. Na bahati nzuri karibu wapiga kura wote wanamfahamu, iwe kwenye msiba, kama mimi sipo ataenda, kama kuna mgonjwa pale hospitali ana shida, yeye ataenda direct kumsaidia pale hospitali. Kwa hiyo ni mawasiliano ambayo yako on wakati wote.
Hatukumuona kabisa tangia hapo anakuja kuomba kura zake.
Mawasiliano yetu huwa tunapitia kwa katibu kama hivi, tunakuja tunatoa shida zetu kwa katibu wake, na katibu wake ndio anatuunganisha kule. Kwa hiyo si misaada yetu huwa tunaipata kwa kupitia katibu wake.
Sijawahi kumuona amekuja katika mtaa wetu wa Majengo hata kuongea na sisi toka alipochukua ubunge.
Ninayo hamu ya kuwasiliana naye, ila tu kwa kuwa kwa ajili ya kuumwaumwa ndio najikuta mwili hauna nguvu. Niliwahi kufika mara moja, ila nikamkuta hayupo. Nikaambiwa atakuja siku fulani, na mimi nikawa naumwa, mume wangu akawa naumwa. Kwa kweli nikakoswa nguvu za kuja haraka ili nije nionane naye.
Ningeonana naye, ningemwambia matatizo yetu yote ili atuangalie tunavyohangaika, atuhudumie zaidi.
Tatizo tu sasa tunaomba mkutano aitishe aje hata mara moja moja tuwe tunatoa hoja zetu.
Ningependa nionane naye nimueleze tena madhumuni yangu yanayonikelikeli, ila bahati mbaya namba zake sina. Ndio itakuwa bahati mbaya, namba zake sina, ningewasili naye kwa urahisi.
Mawasiliano zaidi angetupa namba zake za simu tukawa tunawasiliana naye.
Kama mbunge wa Kahama mjini, na waomba wananchi wangu wakati wowote kama wana shida, dharura au kitu chochote ambacho kinamhusu mbunge wasaidie, wanaweza kunipata mimi kwa namba ambazo nitazitaja. Wanaweza wakampata Bwana Abdulu ambaye karibu wote wanamfahamu, ambaye ni katibu wangu ambaye saa zote tunatembea naye, lakini wanaweza kufika nyumbani kwangu ambako ni Isagee, au saa nyingine kwa kaka yangu mkubwa ambaye yuko Zongomela, ambayo ni rahisi kupata communication kwamba hata kama mimi sipatikani, akiwapata hao at least vitu vidogo vidogo mtu unaweza ukasaidia. Lakini vile vile niwaombe tu wananchi wanaweza kufika kwa diwani pia Ambaye diwani ni mwakilishi wa mbunge. Kinachokuwa kimeshindikana kwa diwani basi kinaweza kwenda kwa mbunge ili kupunguza ile mvurugano mwingi mkubwa, kwa kuwa wananchi wanaweza kuwa na shida hii, lakini inaweza kamalizwa na diwani au diwani akaileta kwa muundo mzuri zaidi kwangu, bado ni vizuri, lakini bado wanaruhusiwa kuja kwangu direct, maana na kura vile vile nipigia wao wenyewe direct. Kwa hiyo nawaomba sana wananchi wa jimbo la Kahama wasiwe na kigugumizi chochote, wakati wowote mimi nipo full time, muda wote wakiwa free, mimi nipo tu, hakuna shida yoyote.
Swala la uwezeshaji kwa vijana liko chini sana.
Kwa kweli mimi ningempongeza tu kwa sababu sisi wananchi wa hapa Kagongwa tulikuwa tuna shida sana ya maji, lakini kwa jinsi tunavyoona sasa hivi mfumo huu unaokuja, naona tutafaidika na sisi wananchi wa Kagongwa na maji ya hapa.
Ila naona sana sana amejikita kwenye masuala ya zahanati pale, kashusha vitanda, shuka na vitu vingine hajaahidi mpaka sasa hivi barabara bado.
Sio kwamba hakijafanywa kabisa, nafikiri wanaenda wanafanya ni nusu nusu, kwa sababu hata barabara sio kwamba zimetengenezwa zote. Kuna baadhi ya barabara ambazo bado hazijatengenezwa. Upande wa elimu na penyewe wanaenda wanafanya ni kidogo kidogo, nafikiri labda kulingana na bajeti zao zinazotoka. Ila sisi kama sisi kata ya Nyihogo ametuwezesha, tumeanzisha shule.
Nachotaka kwa mbunge atutafute sisi vijana tunaojiwezesha kwa kazi za mkono, aweze kutuwezesha.
Namshukuru Bwana Rais pamoja na mbunge Kishimba kwa kututengenezea barabara, zahanati, maji, yote yayo ninaona yamepita.
Yetu, habari zetu. Hii ndiyo nyimbo yetu, hizi ndizo Hey mama, hey.
Muda wa miaka 5 ndio kikomo kikatiba kwa kiongozi, hasa mbunge, kuwa madarakani. Kuna ahadi mbalimbali zilitolewa na wabunge wetu, zingine zimeshafanyika kwa kulingana na bajeti ya serikali na utashi wa wawakilishi wetu, na zingine hazijatekelezwa. Tuna safari hadi 2020 kufuatilia ahadi za wabunge majimboni. Tutawafuatilia hawa wawakilishi wetu ili tuone kama kipengele cha kutunga sheria wananchi wanahusishwaje pale muswada unapopelekwa bungeni. Je, wananchi wanashirikishwaje? Je, wanafahamu nini juu ya hili? Huu ni mwanzo tu wa kuwafuatilia hawa viongozi kwa niaba ya wananchi.
Yetu, habari zetu. Hii ndiyo nyimbo yetu, hizi ndizo ngoma zetu, utambulisho wa mambo yetu, uwakilisho wa watu wetu. Hii ndiyo bendera yetu, hizi ndizo sauti zetu, na zisikie ngoma za kwetu, uzipate hadithi